Yanga leo kwenda robo nusu robo finali haendi. Nisikilize maneno yangu.
Mchungaji, yani mchungaji unazungumzaga hivi hivi alafu Jumatatu unakuja, ukija Jumatatu hapa unabadilika.
Mara ngapi tumezungumza? Hebu tulia basi tu. Mara ngapi? Nasema hivi mara ngapi ukiwa kama speaker?
Mechi ngoja na mimi ngoja nisubiri.
Ngoja mwambie.
Mechi ambayo uliitabiri kaenda vizuri katika kumbukumbu yangu ni Azam.
Ya Azam na ya Tabora. Au umesahau?
Azam na Tabora, lakini ile ya juzi umetabiri ilikuwa ni tofauti.
Sasa hii ya juzi, ngoja nikwambie. Hii ya juzi nasema hivi, hii ya leo sasa. Nakwambia hivi, Yanga robo finali haendi. Na nitakupa sababu kwa nini robo finali. Sababu ya kwanza, tayari wanachama wa Yanga na wapenzi wa Yanga leo tayari washabeba majibu yao, wameshaondoka nayo uwanjani kwamba Yanga anafanya nini? Yanga anaenda kushinda. Bila kujua kwamba hii mechi leo ni finali. Hii mechi ni finali ambayo inaamua yoyote yule anaenda. Lakini tunampa asilimia kubwa MC Alger kushinda hii mechi kutokana na uzoefu. Kaenda mara nyingi zaidi robo finali na nusu finali kuliko Yanga. Yanga hii kama leo anaenda ni mara ya pili. Kwa hiyo huyu bado ni mchanga, huyu ni mzoefu na jinsi alivyoingia na jinsi alivyokuja, nani MC Alger tunampa nafasi ya kwenda robo finali. Yanga robo finali ataendeje? Huyu bado mpaka ndani ya miaka mitatu minne anaweza kwenda robo finali. Usifikiri kwenda mwaka jana, anafikiri mwaka huu ataenda. Wasione Simba imeenda mara 6 mpaka mara 7 kama imeenda kirahisi. Walijipanga kwa muda mrefu.
Mchungaji tutachoka kukutetea.
So sasa
Sio kunitetea.
Yaani
Mimi ndo maoni yangu, mimi nakwambia hivi.
Wastara,
Shikilia hilo kama speaker.
Wastara,
Nisikilize.
mchungaji, yani risiti za mchungaji huwa
Wastara,
Nisikilize Wastara.
zinakatwa sana.
Wastara nakwambia kitu. Nisikilize nikwambie kitu. Nisikilize ni maoni yangu. Mbona maoni ya Yanga kwamba wanashinda mnawasikiliza? Ya kwangu mimi msikilize.
Mimi nasikiliza lakini Jumatatu hapa
Ndio maana nasema hivi.
Wastara,
uliondoka na fedheha.
Nilichokiona mimi, nilichokiona Yanga haendi robo finali.
Wastara,
Leo watajazana pale. Wewe baada ya mechi utaona tu pale. Wataanza kushikana wenyewe kwa wenyewe.
Wastara,
Baada ya mechi wenyewe kwa wenyewe Yanga wataanza kushikana. Maana tayari wameondoka na matokeo kwamba Yanga anavuka.
Wastara,
Utavukaje bila kucheza mechi? Kwanza Musaja ana kitu mkononi. Yeye anahitaji sare tu. Ogopa huyo mtu.
Wastara,
Yaani anahitaji sare sio ushindi. Yanga yeye mpaka ashinde. Hii mechi ni rahisi kwa Musalija. Maana yeye anakuja hapa anatafuta nini? Sare. Anaweza kaamua kuzuia tu. Yanga akapanda out ikapigwa moja counter goli, Yanga akatoka kwenye mashindano. Mimi nakwambia hivi, Yanga anaweza kupitia aibu leo siku ya leo. Simba Sports Club kama kawaida ya kesho utaniuliza ya kesho. Ile ya leo ndio nakwambia Yanga haendi.
Wastara, Wastara,
Hilo baki nalo, risiti iweke kama mchungaji kalivyosema.
Na risiti inatunzwa mchungaji.
Yeah, Yanga haendi.
Ikitokea ameenda nini kifanyike hapa?
Ikitokea Yanga kaenda, labda ni kunguru, tuseme ni mende kadondosha kabati. Mimi si nakueleza.
Wastara, Wastara,
Yanga ataendeje? Huyu ni mzoefu, ameenda nusu finali mpaka finali. Huyu ni Musaija ni mzoefu. Yanga hii ni mara ya pili kuitafuta robo finali. Alafu watu wote wanajazwa maneno, wanaambiana twendeni, twendeni, wengine wamevaa jezi kama hawa huku. Twendeni, leo Yanga anavuka, aenda robo finali. Hai ikitokea hajavuka, mtatuambia nini nyie?
Wastara.
Jeff Master.
Unajua sasa hivi ametoka kwenye mpira, wewe amekuwa comedy.
Sio kwamba wewe unavyoahidi watu hapa kwamba watakunywa supu wasinywe supu, sio mimi.
Yani huyu anabidi akaigize. Ngoja basi tumemaliza kuzungumza.
Mimi nakwambia kitu cha ukweli.
Wewe ushamaliza, ngoja. Wewe si ushapewa muda umemaliza kuongea.
Ushaambiwa kwamba Yanga haendi, wewe tulia, ongea mambo mengine.
Wewe si umesikilizwa.